Naitwa Embarambamba, the best gospel artist people of nowadays from Nairobi, Kenya, Nyanza, Kisii. Yaani kwa Kiswahili tunasema msanii ambaye anayependwa kwa sasa kwa maneno ya Injili na mengine kuinua Mungu. Number one, kabla sijajibu kila kitu, nataka nijibu ile kitu kiko kwa mtandao saa hii. Embarambamba banning 5 years na Ezekiel, Daktari Ezekiel. Nilifika hapa juzi, wakati niliona hiyo message ya Ezekiel, hata mimi nilistuka. Wakasema Embarambamba unatakiwa kutolewa kwa wasanii wote, upaniwe, alafu upaniwe na nyimbo zako siende kabisa. Miaka 5.
Proceed, proceed.
Haya.
Piga pause, proceed.
Sawa. Haya. Kwa saa hii maneno inaingia kwa mtandao, Embarambamba imebaniwa, Embarambamba arrested. Ndio maana nikakotoka, nilikuwa upande wa Kisii. Nikakuja hapa ili nionane na Ezekiel because alieleza maneno Embarambamba ameruka mipaka. Mkumbuke historia yangu sio saa hii, hii maneno sio saa hii imeanza. Nikitrend every year lazima niandikiwe barua. Number one, na present Ezekiel Mutua. Ninakushukuru Papa kwa kwamba ulisikia kilio changu na ngakutumia message ukaipokea na tena ukanipigia simu. Wewe ni mtu wa watu, kwa sababu unaelewa wasanii tumekaa, kila mtu talent yake. Dr. Ezekiel aliniambia hivi, niweke hii kitu kwa media. Aliniambia Wakenya hawajajua wewe ni mtu akili timamu, wanajua wewe ni mwendo wa simu, kwa sababu mara unaenda kwa matope, mara unaruka miti, mara unadandia ng'ombe, mara unaenda kwa juu ya tents, mara ndio hiyo ukiwewe kwa wageni wakubwa unadandia tent juu.
Unakimbia.
Akaniambia arudishe hiyo tembere chini. Uko na nguvu sawa, uko na nguvu kushinda Wakenya wote.
Hey.
Lakini rudisha hiyo sarakasi yako kidogo ndio watu wakuelewe. Akaniambia by the way, nimekusamea kwa sababu tumekaa na wewe 10 years kutoka ile serikali ya Uhuru. Sasa ile niliingia kupanda kwa matope tena ngalikiwa Embarambamba na alipu gospel anaingia kwa matope mara aimbi mtu anatulia na tena ngaandikiwa, lakini Ezekiel akani understand na saa hii ameni understand. Kwa hivyo shukrani, Mungu akubariki na familia yako my friend, kwa sababu umenitoa machozi. Uliniuliza nikikupan watoto watalala njaa kwa sababu huna kazi ingine, na tena nikikupan nitakosea wa Kisii, na tena nikikupan sasa kuna wale wanategemea kutoka nje wataona kama niko na wivu na wewe, lakini kitu nakuomba nimekusamea, lakini tuliza hiyo temperature chini. Sasa hapa ndio nielewa hii wimbo nimetoa niko uchi, ndio nilielewa ile video iko TikTok ni tofauti na ile iko YouTube. Ile iko TikTok imechanganyikiwa, imeongezwa kompyuta kidogo mpaka unaona kamuti hapo chini.
Mara mama.
Ndio maana Ezekiel akaandika huko nimeruka mipaka. Number 1, naomba Wakenya bore kwa sababu hii chini anaenda nikunyandue, sio mimi nimeimba. Lakini huyo msanii ni Mluhya, nimemsaidia makorapo. Tulimba ya kwanza imechaa, nyumba ya Yesu imechaa vitu vingi. Ingine tukaimba na yeye nasema nyonga saitani. Lakini hii ya tatu alitoa si kwa hapo.
Nyandoa.
Nyandua. Lakini tuseme ukweli, Tuseme ukweli, huyu msanii tuseme kweli, sina msengenya, huyu msanii alikosea kidogo tu.
Tusi yeye. Oh.
Kwa sababu kuna vitu ambavyo huwezi kufanyia Mungu. Kulala na yeye akupee mimba.
Hey.
Kuoa na yeye, kutembea mkiwa uchi na yeye, hapana. Hiyo unajua Mungu lazima tumpe heshima. Ni ile aliniambia nataka kutrend. Lakini msanii by the way ulifanya makosa, inatakiwa ufike kwa media ueleze, kwa sababu inanipaka matope sometimes. Hata huyu alifikiri ni mimi niliimba, kwa sababu alisema Kisii weke heshima, lakini sio mimi. Mimi nimeimba nyimbo. Sasa wacha nirudi kwangu sasa.
Imba moja wasikie.
Nyimbo nimeimba sina trend kila mwaka. Nashukuru Wajaluo wetu Wakati niliitwa Kasarani kwa Raila Odinga.
Kabisa.
Unajua huko nyuma niliambiwa nimepaniwa kwa masera ya serikali. Lakini Raila Odinga, tuseme ukweli, akasema hii msanii mnaita Embarambamba, hebu ita yeye. Hebu ita yeye nione kama ata. Watu wakamwambia hapana, msilete Embarambamba yule hapa, hakuna miti anadandia huko Kasarani hakuna matope.
Kasarani.
Kufika huko ngapata kina Turimione walikuwa hapo kwa sababu wale wakubwa Kenya. Na mimi sasa naambiwa wewe leo utaona jamaa tabanguni, lakini nikafika hesabu ngaona watu ni wengi hapo kwa Kasarani. Ngaona na hapa hakuna watu. Nitafanyaje nileta watu hapa? Ndio napigia Wajaluo asante. My friend, mulifanya kitu ambao naheshimika Kenya. Nilifika ile wimbo ya Bend This Way. Ukitaka Mungu akuinue, bend this way.
This way.
Ukitaka uende mbele, bend this way.
This way.
That way.
That
Hiyo
And that way. Hey. Ongeza kidogo.
Hiyo wimbo ndio niliimbia Raila Odinga Azimio Kasarani. Mimi niliambiwa nitumbuize Raila huko mbele. Lakini ngaona mashabiki my friend ni wengi. Nitafanyaje? Ngatoka hapo mbele. Ngaacha Raila Odinga. Ngaanza kukimbia kwa uwanja round. Wajaluo wote na wale wote walikuwa kwa Azimio wakanifuata.
Walikufuata.
Sasa kidogo ngaambiwa umeruka mipaka. Uliambiwa utumbuize Raila Odinga. Sasa kwa sababu umeruka tutakufungia 2 hours ndani ili hii crowd ipoe, kwa sababu walianza kuimba mrudishe msanii wa matope, mrudishe wivu, mrudishe. Badala waimbe Azimio, Azimio, wakaanza kuimba Embarambamba. Sasa ngaambiwa wewe sasa tutakufungia mpaka hii crowd ipoe kwanza, alafu ngaambiwa nitoe nguo hii inaonekana sana, nitoe nguo. Kwa hivyo nashukuru watu wa hapa bunge la wananchi na vile mlifanya Kasarani, kwa sababu mlinipangusa machozi. Jambo lingine ya pili, nimetoa nyimbo ambao zinachanganya watu. Kwa nyinyi nyote vile mmekuja hivi, mlikuja kusikia nyimbo nimetoa. Nyimbo ya kwanza inasema imesimama, imesimama, nimesikia joto joto ndani, nimesikia joto joto ndani, Injili imesimama, injili ya Mungu, injili imesimama.
Unasikia nini?
Hiyo ni moja. Ya pili ngatoa wimbo nasema Yesu nimwagie mwaga, Yesu nimwagie mwaga baraka, kwa maisha yangu, Yesu nimwagie mwaga baraka, kwa maisha yangu, mwaga baraka, Alafu ya pili ngatoa nasema nataka nikuingize ndani,
mwaga, mwaga mwaga, mwaga, mwaga mwaga, mwaga. Hey,
nataka nikuingize
ndani,
nataka nikuingize nataka nikuingize, nataka nikuingize, nataka nikuingize.
ungise ndani, ungise ndani, ungise ndani, ungise ndani.
Wawa.
Hey, bana mama, ndio hiyo.
Alafu kukuingiza ndani ya Yesu. Nilisema nikuingize ndani ya Yesu, si kumaanisha nikuingize kwa kwingine.
Ndani ya Yesu.
Alafu ngatoa ingine inasema panua, panua sasa, panua, panua sasa, panua, panua meza yangu, panua, panua Mungu, panua, panua biashara, panua, panua maisha, panua Mungu wangu, panua, panua sasa. Sikusema wasichana wapanue waingizwe. Alafu ingine
Uko na mdomo tamu. Unaruka baba. Proceed.
Alafu sasa hii wimbo ninataka kunyonywa ndio ilileta shida kwa media. Hii unajua tukienda kwa Ukristo tunasema Mungu tutolee dhambi. Tunataka tubatizwe. Sasa ngaona nitatumiaje neno ambayo itaturendi niletee matunda. Unajua hakuna supermarket juu mbinguni.
Kabisa.
Na hakuna malaika anakuja every week kutuona ama atupee kitu kidogo. Lazima tuende tujikaze.
Hiyo ni ukweli.
Ili tupate pesa tutoe sadaka fungu la 10. Sasa hii wimbo ninataka kunyonywa.
Hey.
Ninataka kunyonywa. Ninataka kunyonywa dhambi zangu. Nataka kunyonywa. Nani ataninyonya dhambi zangu? Nani ataninyonya?
Hey!
Mungu ni kila kitu atatunyonya pande zote. Yaani Mungu ni kila kitu atatunyonya pande Lakini wengi wakasema kunyonywa hiyo ni
zote. Kufanya pale.
Haya, ngatoa ngine anasema nataka unipe style mpya.
Hey. Na hizi wimbo zako baba Embarambamba. Hey.
Kwa sababu wengi wamesema hii style ya kuingia kwa matope ya kupanda miti ni kuchafua injili. Ngaomba Mungu nipe style mpya ya kupili ili hao watu wako wanielewe.
Sasa kusema style mpya. Na vile niliongea eti nikuingiza nani, wakasema hii ni tabia mbaya hii. Eti apewe style mpya, amesilu ya mbele na nyuma, sasa natakiwa style mpya. Nilikuwa na maanisha Mungu aniongeze style mpya.
Style mpya.
Alafu ngatoa ingine nasema Yesu nigusa hapa chini.
Na hiyo style mpya ungeimba kidogo. Hiyo mpya ungeongeza kidogo. Style mpya. Style mpya. Imba kidogo hiyo mpya. Style mpya.
Nataka unipe style mpya. Nitaiongoka mbele huko, yani nyuma hapo.
Oh.
Nitagonga.
Sawa sawa.
Ngatoa ingine nasema Yesu nigusa hapa chini. Sasa kugusa hapa chini wengi wakafikiria ni kugusa hapa chini. Unajua lazima tuelezane ukweli. Nilisema Yesu vile tuko hapa chini, niguse nipate neema, nipate mwangaza kwa mbele yako ili niendelee kuhubiri Injili. Ngaambiwa sasa inatakiwa hata midi zote sicheze wimbo yako. Na ukweli midi zote za TV zilikataa kucheza nyimbo sasa.
Niko. Okay, Embarambamba. Leo na tuko na furaha katika bunge letu ya Jacaranda. Na ni muhimu kama msanii wa kwanza kurejea kwa sababu pia ulikuwa unapingwa kidogo, lakini leo nataka kukaribisha na lugha ingine ya Kimombo. Na hiyo lugha ilitoka mbali, na lugha ya Gaddafi. Embarambamba alela ita ja hina. Nas kulu der ita der jibin shakal der jibin dugu hita min bita mal bit maktaba hana ina. Fadal. Fadal.
Ni wengi sana. Songa songa nisaidie. Nisaidie, inaanguka, songa songa hii ya mbele. Okay. Okay, kwanza nitakushukuru sana Embarambamba. Sisi kama wamama tulisikia unakuja hapa na tukasema wacha kama si wamama wa bunge tukuje tukukaribishe mahali hapa. Wewe ndio huwa unajisema kwamba wewe ndio msanii bora. Na kweli wewe ni msanii bora. Kwa mambo ambayo watu tunaona ukifanya, kwa talanta ambayo uko nayo, wewe ni msanii bora. Na leo mahali hapa tunataka ukuje ushike wamama. Kuna wamama wanaweza kukimbia hapa, kuna wamama wanaweza kutengenezea matope. Tunataka tukutengenezee matope uingie ndani, turudi tukuoshe. Hiyo ni kazi tunataka utujengee kama wamama. Na mtapanuliwa. Na vile wewe unasema ati unaweza kumwaga, leo tunataka utumwagie, kwa sababu wamama tuko na shida nyingi sana. Tunataka utumwagie hizo baraka wewe unasema unamwaga, utumwagie. Hatuna kazi, tunataka utumwagie. Hatuna pesa, tunataka utumwagie siku ya leo, ili pia sisi tuone mbele. Kwa hivyo Embarambamba, tunakuomba kama wamama wa bunge, unaona wamama wamekaa mahali hapa, wamehuzunika, wamejishika mashavu, hawana kazi. Leo tunataka utupanulie, tupanulie tupate kazi, tuingie ndani, tuingie ndani kabisa.
Usiku wa manane hapo.
Hata usiku wa manane anataka kupanuliwa. Utuingize ndani ya kazi. Tunataka hizo baraka tumwagiwe. Kwa hivyo karibu sana, lakini hapa usijaribu kukimbia kwa sababu tuko na viboko. Tunataka ukae hapa katikati kwa sababu unapenda vitu za katikati. Tunataka kuona hizo vitu zote na hizo baraka zote, hizo umwagaji zote zenye unamwaganga umwage, na hizo kupanuliwa kote upanue, mambo tupate iko sawa. Karibu sana.
Sawa. Sawa, asante sana. Mimi kwa majina mimi ni Kennedy Songa Songa. Embarambamba, mimi niliongea vibaya juu yako. Na ule best yangu alikuwa ana translate kwa Kisii.
Alikuwa sawa.
Mimi ndiye naitwa Kennedy Songa Songa. Sasa mimi siwezi kusupport bai. Mimi siwezi hata moja. Wewe hizi wimbo unatoa wapi? Nataka Wakenya wajue. Second to that, wewe mbona unaweza, yani kutoka Yesu akuje hadi leo hii, wewe peke yake ndio umeimba umesimama. Wewe peke yake ndio umeimba unataka kumwagilia. Wewe peke yake ndio umeimba uko uchi. Wewe peke yako ndio umeimba tunyandue Embarambamba.
Kichwa yako iko sawa? Niende nikiproceed. Najua utajibu. Juu najua kuna mdomo tamu sana. Lakini leo hii umepatana sisi. Feel free, kwanza utajibu hizo maswali. Na wewe Mungu amekusaidia vile umeng'ara hivi. Au unataka kumwagilia wapi? Umwagilie wapi? Na hizi wimbo zako mtu anaweza kusikia na mama yake ama na mtoto. Alafu on top of that, kuna pastor, nimeona pastor yako anatembea na Pampers Embarambamba. Hebu fanya hivi kama kichwa yako iko sawa. Fanya hivi baba.
Iko sawa.
Iko sawa? Iko sawa?
Iko sawa.
Na vile umeng'ara hivi. Wewe unamwagilia wapi bai?
Unamwagiliwa baraka na Mungu.
Unamwagiliwa na nani? Ai, ndio hiyo baba.
Haya, sika hivyo, sika hivyo.
Ya. Ah, we. Hey.
Kidogo tu Embarambamba nakupea time.
Hey.
Nataka Wakamau wa Kisumu aongee kidogo and then wewe uingie.
Haya, asante sana wanajakaranda. Siende mbali. Sawa. Sasa. Haya, asante sana wanajakaranda. Leo tuko na msanii ambaye anajulikana kama Embarambamba. Tunaweza muona akiwa hapa. Kijana ameng'ara vizuri, lakini shida yako Embarambamba, sisi tunakwambia kama wanajakaranda, najua nimekuja na wewe. Lakini wanasemaga akili ni nywele. Saa zingine umekosa kitu. Au kama unaweza toa video bila nguo. Unatoa video waje bila nguo wewe kijana tu smart hivi. Unaweka nguo mbele yako, matako yako iko uchi, kila kitu yako iko uchi. Wewe bwana, sikia.
Biro bwana sume
Tunataka kujibu hii kitu.
Order, order members.
Kwa wasanii wa Kenya mzima.
Kamau, kidogo nataka kutoa wale wanatusumbua kwa floor.
Yes.
Tunahitaji space ndio kila mtu asikie please. Wewe Sergeant at Arms, make sure watu wanasikiza nani.
Benson ana huyo jamaa ana msichana wenye atakupea. Oya.
Wewe kwa floor tunataka watu watatu ama
Jaluo kaka huyo ana msichana.
Yes.
wanne.
Sawa. Oya, aje tuendelee bwana, ajibu aende.
Angalia venye watu. Nani amekataa?
Sinaweza endelea nimalize mimi? Sawa.
Haya, endelea.
Nasema hivi, Embarambamba wewe ni kijana mzuri umevaa. Mbona hujakuja hapa Jacaranda ukiwa uchi? Na kuenda kutoa video zako unatoa ukiwa uchi. Hiyo ni swali ya kwanza. Na video zako mbona wewe kazi yako ni kukimbia kwa video? Mbona huwezi simama ukidance kama tu Wajaluo wanasimama na wanadance? Eh? Wewe kazi yako umejua wewe ndio unaharibu jina ya Wakisii. Eh? Wewe unaharibu jina ya Wakisii, umefanya Wakisii sasa hizi wamedharauliwa. Ukitoa video uko uchi. Ukitoa dancing style unakimbia. Alafu umeungana wale wenye sijui wako tu uchi. So Embarambamba nataka tu hapa tumepata platform nzuri. Wewe ni rafiki yangu, tumejuana kuanzia kitambo. Utueleze mbona video zako unatoanga ukiwa uchi na wewe kazi yako ni kukimbia. Na hii wimbo ya kunyandua. Na Yesu alikuwa anakumwagia. Yesu alikuwa anakumwagia nini?
Haya.
Kesi nisikie.
Randere ndio napewa mwisho. Randere ndio napewa mwisho. Alafu Embarambamba ndio anaongea.
Asante sana Bwana Spika na mgeni wetu Bwana Embarambamba. Embarambamba, najua ama na my mindset inaniambia kwamba nikikufuatilia jinsi ulivyoanza usanii wako mpaka mahali umefika, there are forces or advices ambayo maybe kuna mtu ambaye anaitwa technical team yako ambaye inakuambia hizi vitu zote. Because we saw you, kwanza kabisa ulianza kama msanii wa matope ambapo ulikuwa unaimba nyimbo za Injili, lakini sarakasi ambayo ulikuwa nayo ilikuwa matope na kugarazika hapa na pale. Ghafla bin vu, nyimbo zako zikabadilika zikaanza kukua na somehow pornographic content. And we want to say this very very right. Hakuna hata wewe unajua, najua by the time utasikia neno kupanuliwa, kwanza utaona mwanamke mbele yako ambaye unapanua. 99% ya kumwagiwa ni wanaume wanamwaga. That is pornography in real sense. So I just want to advise your advisors, wale ambao wanakutungia nyimbo ama wale ambao wanakusaidia katika recording. Ni jambo la aibu sana ya kwamba unaenda unavua nguo zako katika maadili yetu ya Kiafrika mbele ya mto, kisha unarekoda video. I don't equal to litu yako, unataka watoto wako waione. Just ile ni sabuni, just by mistake iteleze kando ya panti, mtoto wako atakuwa ameona chuchu yako, ambayo katika Afrika tunaamini hiyo ni laana, si ndio? Nyimbo zako ni nzuri, sarakasi zako ni nzuri, lakini ile advice ambayo tunataka kukupatia, tengana na mambo ya ngono.
Tengana na pornographic language in your gospel. Mambo ya kupanuliwa, ya kunyanduliwa. Kunyandua in real sense it is fucking. Ni kutia mwanamke mambo, hiyo ni kunyanduliwa. Yesu hata kunyandua, Yesu atakubariki, sawa? So kuna huyu jamaa ambaye tunaona amesoma na masomo, maybe you want to trend. You need not to use ugly words to trend, Mr. Embarambamba. Wewe ni msanii ambaye tukiona hata hapa saa hii una heshima za kikwako, una watoto, una mke. Kesho na kesho kutwa, mimi nina hakika hakuna Mungu ambaye atashuka kwako akupatia kwamba injili ambayo wewe utatangaza ni injili ya kunyanduliana. Hiyo ni injili ya hiyo tayari ni dhambi ambapo tunapoteza injili. Imba ile injili ulianza nayo. Wewe panda mpaka kwa miti, panda to the fifth ghorofa, anguka ukufe. Tukireduce video tutasema ya kwamba Embarambamba msanii wetu alikufa akiwa anafanya nini? Anamwimbia Mungu. Fanya hizo vitu zote, lakini mambo ya ngono ya kupanuliwa na kumwagiwa achana nayo. Hapo utakuwa unasaidia hii generation ambayo inakuja. Hebu imagine mtoto yako akitaka kufunzwa injili, alafu anaambiwa ya kwamba Yesu anafaa kukuja kukumwagia, Yesu anafaa kukuja kukupanua, Yesu anafaa nakuja kukunyandua ndio upate baraka. Are you really making sense, Mr. Embarambamba? Nataka ufikirie ambayo yule mtoto ambaye anajua kunyanduliwa, nyandua yenye anajua ni moja. Sasa ana imagine Yesu atampata wapi ndiye amnyandue na afanye nini? Ampe baraka. Asante sana Bwana Spika, nitaachia kwa hapo. The only thing I'm giving advice as wa Embarambamba, tafadhali mwacheni kupoteza huyu kijana, munafanya na watu ambao wanahusisha Embarambamba na Kisii. Embarambamba is just a Kisii but you are not a Kisii community. So wewe unaimba kibinafsi, sio Kikisii, si ndio? Sasa tafadhali msihusishe wa Kisii na Embarambamba. Embarambamba ni Embarambamba. Asante sana, enda unyanduliwe.
Chinga. Yaani vitu ya ipu. Alafu ya mwisho nilitoa ile nasema uko uchi. Hii sasa ya mwisho hii.
Hiyo ni mpya.
Hii ni mpya. Nikiambia Wakenya na mafans wale wananiangalia, ukweli wa Mungu, wale tunasoma Biblia tuko uchi mbele ya Mungu. Kwa sababu kuna vitu unapata Embarambamba naenda kukatia mpango wa kando, lakini hapa najiita mtakatifu. Lakini Mungu ananiona niko uchi. Haya, kuna watu wengine wakifika kwa church wana SMS kwa mipango mingine ya kando, ana chati, lakini huko anaonekana ako na nguo, lakini kwa mbele ako uchi. Ndio maana hata mimi ngachiweka mimi niko uchi kwa sababu watu wengi wanandia awacha ni understand. Wanasema mimi ni wasimu, niko uchi ukweli, niko uchi. Sasa Mungu nipe nguvu, uniweke nguo, ukweli niko uchi. Lakini sasa ile nyimbo ilienda kwa TikTok, sijui kompyuta iliongeza, sasa ile katambaa kakanuka hivi, mtu akasema hivi. Nikaona midi zote zinasema Embarambamba mumebarikiwa. Wasichana wanasikia mzuri. Lakini inashukuru. Chris Songa Songa. Wewe nakushukuru pamoja na Mosi Wanawa aliniambia kuna matanga, pamoja na Nuru Okanga. Wakati nilienda Thika Road kudandia msichana kutoka juu ya club.
Kudandia.
Wala hamjui.
Kudandia.
Unajua hii huyu injili nasema enda milima na mabonde mhubiri. Nilienda huko Thika Road ngaitwa Selesa club, wale wanaelewa resort tu. Hii kina Ida wanaenda. Ngaambiwa kuna wageni kutoka Amerika. Wanataka kukuona kwa kusupport. Hao wageni wakanitumia 40,000. Ngawaambia hapana, hiyo nimerudisha kwa sababu niliokoka, niliambiwa nisiende kwa kila. Lakini kuangalia 40 kabla sijatuma ikaanza kunichanganya. Hey, nirudishe, niko njaa natafuta pesa kwa matope na wangu. Ngawaambia sikuji, wakasema Embarambamba tunataka kwenda Kisumu. Hao ni wale wametoka Amerika. Walikuwa makabila kama saba. Wakasema tunataka kwenda mpaka Kisumu upande ndege. Wewe unakuja unatusalimia tunarudi ng'ambo. Kufika huko Thika Road, hiyo kitu kilinichanganya mpaka nikaenda. Kufika huko Thika Road ngapata watu wameniongojea kwa hiyo club. Wengi mbaya mbovu. Unajua watu wakijaa wengi wanasema ile msanii amekuja. Penda, penda. Sasa hiyo ngapewa security ya askari wale wa live, wale wana suit live. Wacha na hii wa club. Wale wana suit live wakaniwekea security mpaka huko.
Lakini kusalimia watu sijui roho ya mtoka yote likanisika.
Uko
Nikaanza kudansi wimbo DJ vile mnaona DJ anakuwa
hey. Eh. Eh.
kuruka juu, ngapata kuna msichana anaimba sauti nzuri, wananchi wakamruhusu hapa ndani. Sasa ile nilikuwa naruka hivi, ngapata nimeteresa, nimemulalia kutoka juu.
Eh. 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 Eh, bwana baba. Jamani.
Alafu vile nilimulalia ikanichomea picha wa Kenya.
Storyteller. Eh. Eh.
Ikanichomea picha country, nchi zilikuwa zinaniangalia ni nchi 125.
Eh.
Wote hiyo nchi wakahama wakaacha Kenya peke yake. Na Kenya wakaacha kwa percentage ya 30%, wadogo sana. Wakasema huyu msanii acha okoka anaenda kwa club. Lakini nimeng'ang'ana juu na chini. Nimeng'ang'ana. Saa hii last week vile huyu alikuwa anaongea, nilikuwa na nchi inaniangalia 58. Lakini ngaona huyu ameongeza na Nuru Okanga, sasa ile wanasema Kisii direct. Ngaona hii wacha nitoe wimbo niko uchi ili waje wajue sio mimi nimeimba Nyandue. Wakati niliimba hii niko uchi, tumeongeza country 41. Kwa hivyo saa hii vile nasimama hivi, country ambao sinaangalia nyimbo zangu ni 91.
Congratulations.
Tukiongozwa na Kenya. Kenya ndiyo imekuwa namba 85.9%.
Congratulations.
Lakini ile miaka iliyopita ni Amerika ilikuwa inatangulia. Lakini Kenya mmeonyesha Amerika vumbi. Ya, alafu fuatiwa na Tanzania. Huyu mahali Harmonize alisema anataka kufanya collab na Embarambamba.
Ai.
Harmonize wakati alikuja hapa alisema msanii ambao tutafanya collab na yeye ni Embarambamba kwa sababu ile vile anajituma kukimbia ni mbaya.
Embarambamba.
Kwa hivyo nawaomba ya mwisho, nawaomba wa Kenya, nikijiita ya the best gospel artist sio ukora, kwa sababu wasanii wote wanaimba wakiwa wasafi, lakini wachafu ndani.
Umeshinda.
Lakini mimi naimba nikiwa na uchafu, roho yangu iko safi ndani. Kwa sababu gani? Mimi ndio msanii wa kwanza. Mimi hata ukiniita collabo, hata msanii yoyote akiniita collabo hapa, siombe pesa.
Aja. Okay.
Mimi naenda mara moja, namwambia studio ni wapi, kama niko Kisii nitumie fare, fare ni 1500 ama 2000 nakuja.
Asante.
Kama ni wapi, hii macollabo yote nimefanya kwa makabila, siombe pesa wakikwambia ukweli. Lakini tukienda kwa wasanii wakubwa, wako na gari, ukimuomba collabo anakuambia nitafutie nusu milioni, nitafutie 300, nitafutie 50,000. Sasa nashindwa kama mimi natafuta hiyo na si niende kuuza shamba. Sasa ndio maana nkarudi kwa hao wasanii wa chini, ngaanza kuwainua China yangu ikapanda iko mpaka saa hii.
Wachini.
Ndio maana unaona kila nikifanya kitu kile kinatrend kila mahali. Kwa hivyo naomba msamaha kwanza kwa ile nyimbo imeniharibia sifa, inasema ni Nyandue sio mimi. Na tena kitu kingine ya mwisho, wale wote mnatuangalia kutoka hapa Bunge la Wananchi Nairobi, Jacaranda, naomba munisupport kwa YouTube channel, yani kunisubscribe ili nifike 100 views.
Ni nani?
Saa hii niko chini kwa sababu ni tulichoma huko.
Oh.
Tulichoma huko.
Wanyuma.
Nawaomba tufinye finye hiyo kengele kwa sababu hii wimbo nakataliwa. Saa hii iko trending number 5. Trending sasa tuna compete na kina Harmonize, yani kina Diamond huko.
Uko sawa. Means Kenya wewe namba moja.
Kwa wale wanajua YouTube, niko trending, iko juu sana.
Wewe Kenya wewe namba moja.
Lakini Kenya, I am the best top 100 plus thousand.
Ai. Makofi.
Kwa hivyo sasa naachilia maswali, muniulize maswali nisiongee mingi sana kwa sababu kuna watu wanapeleka media, kuna watu watauliza maswali ili wengine wajue.
Na swali, niko na swali.
Haya.
Haya.
Haya members, order, order.
Tutulie.
Order members. Order. Tunataka tuchukue order. Haya.
Hey, mwongea poa.
Haya. Sergeant at arms, to make sure watu wote wamerudi hivi, ndio hata mtu akiuliza swali mwenye ako huko anaweza muona. Sawa? Wale wako hapa wajaribu kusonga kidogo.
Ameniambia.
Wewe Sergeant at arms, wale watu wako hapa wasonge. Haya. Haya.
Ikolomani hii mkono yangu.
Haya, Randere nampea nafasi ya kwanza.
Nafasi nishapewa. Nafasi nishapewa.
We, unajua we members, wakati ukipigwa unaanza kusema sergeant at arm ni wabaya.
Wewe unaniharibia time.
Tunawaeleza msikii.
Mnatuharibia time na Embarambamba.
Anaenda, huyu jamaa anaenda.
Embarambamba nataka kwenda studio.
Haya, uliza.
Swali langu kwa
Embarambamba.
Embarambamba, msanii people love nowadays.
Wawa.
Wawa. Now my question. Kuna video ambayo umetoa na mwanamke fulani. Kuna video ambayo ya moja ya wimbo wako umetoa na mwanamke fulani akiwa amejifunga towel na mnakimbia kwenye vichaka, ambayo mnasema ni video ya gospel, ni kuingiza ndani ya dhana gani mnaleta wakati mwanamke yule anakuja kwa kujifunga towel peke yake na mnakimbizana na yeye ndani?
Kuingize, ni kuingiza ndani.
Maybe kwa because I think nyimbo zako zinafata kuwafikia wale watu ambayo wanaona tu picha. Ni picha gani wanapata wewe kama msanii wa Mungu mkikimbizana na mwanamke mwenye amejifunga towel bila mavazi maalum, mkikimbizana ndani ya vichaka? Ni dhamira gani ya injili mnatuletea sisi kama mafans wenyu? Asante.
Hiyo wimbo inasema nataka nikuingize ndani, ndani ya Yesu. He, nataka nikuingize ndani.